Kwenye suala la udhalilishaji, alipo popote mtu namtoa. Sasa kama sie hatutaki kutoa mashirikiano, tutaondoka na mtu mmoja mmoja. Binafsi mtoto wa miaka 3 nimemshuhudia kamlawiti, kamnyambua nyambua. Halafu nyie jamii mnaficha. Mnaficha kitu gani? Tukio limefanywa tokea saa 4 asubuhi. Leo yule mwanamke kwa kuwa si mtoto wake anakuja juu. Anaongea nini? Basi mtoe twende kituo.
Serikali ya wilaya imeandaa mikakati maalumu ikiwemo kuwapatia elimu wananchi wote ambao wamo katika wilaya ya Micheweni ili wananchi hawa waweze kupata elimu, na mwisho wa siku hivi vitendo vya udhalilishaji ndani ya wilaya yetu ya Micheweni tuweze kuvipunguza, ikiwezekana viweze kuondoka.
Wa kike mwenye umri wa miaka 3, saa 3 usiku na dakika kama 50 hivi. Inasemekana kwamba huyu mtoto amelawitiwa. Kwa hiyo tukamchukua na tukamuingiza katika chumba cha uchunguzi. Kwa na baada ya uchunguzi inaonyesha kwamba mtoto amelawitiwa sehemu zake zote mbili za siri, ya mbele pamoja na ya nyuma, na ya nyuma ndio imeathirika zaidi kuliko ya mbele. Ya mbele ina kidonda kikubwa kuliko ya sehemu ya utupu wa mbele. Kwa baada ya uchunguzi inaonyesha kwamba mtoto kwa kweli ana dalili zote za kulawitiwa sehemu yake ya mbele pamoja na sehemu ya nyuma, sababu inaonyesha kuna vidonda, yaani amechanwa katika tupu yake ya mbele, na vile vile kuna saini za kuingizwa na kitu, aidha ni kidole au kitu kingine, lakini ameingizwa kitu sehemu ya tupu yake ya mbele, kwa sababu pia kunaonyesha kuna uwazi na kuna laceration, kwa maana michubuko sehemu zake za siri. Na vile vile tukapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tumeona kwamba kwa wakati huu vipimo vimeonyesha hajaathirika mtoto. Kwa hizo ni ripoti ambazo tumezifanya, ni ripoti za uchunguzi ya vipimo vyetu ambavyo tumevifanya.